Kijakazi wangu, tunahakikisha ni kutwanga na kupepeta tu, kwa sababu Baba Arafa ameshaondoka. Tukishafika katika ile nyumba hakuna ngoja ngoja, ni kumaliza kazi tu, kwa sababu waliobaki wote ni wanawake, na pia wale naona kama wachumba tu kwangu. Hapa kazi imeisha, pale ni kufika kuchukua sufuria na kuondoka.
Mkuu, usihofu kuhusu hilo, kwa sababu kabla hujaanza kuniambia ulichokiwaza wewe na mimi ndo nilikuwa nakifikiria toka muda mrefu sana. Na kuhusu kuzungukia katika nyumba ya kina Arafa, usiwaze kuhusu hilo, kwa sababu mimi ndo naendelea kupambana ili mradi hadi tuhakikishe tumeikamata sufuria na kuiweka kizimbani, mkuu wangu.
Sawa kabisa kijakazi wangu, na ndio hiyo kazi nataka nikupatie. Uhakikishe masaa 24 upo katika nyumba ya kina Arafa kuhakikisha sufuria tunaimiliki katika himaya yetu. Si unanielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Usihofu kuhusu hilo.
Ile familia kwa sasa tutapoteana, hatucheki na mtu yoyote. Unaweza ukaenda ukaanze na majukumu.
Sawa mkuu.
Arafa! Arafa! We bwana, mimi natoka. Naenda sokoni, kuna vitu vya kupika hapa nyumbani. Sasa nikitoka na wewe toka kama kawaida yako. Kama unavyojua baba yako hayupo hapa, ameenda kwa Jibuti huko na hapa nyumbani hamna mtu. Sasa wewe toka nirudi nisikukute. Bwana bwana, maagano pwani baharini uvuvi.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini hakikisha hiyo kinga usivue popote ulipo.
Yaani wewe mtoto wewe, yaani kama baba yako. Kwani mnanichukuliaje? Haya, nimekuelewa. Ila hapo usitoke mpaka nirudi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Baadaye.
Arafa, nitakukamata tu. Na pia hiyo sufuria nahitaji sana katika himaya yangu. Na unajifanya mjanja. Ujanja wako utaisha tu. Na hilo sufuria nalihitaji katika himaya yangu. Alafu wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi ukashindana na mimi. Mimi ndo nimetangulia kuliona jua kabla yako. Hauna ujanja wowote. Na mkibaki wanawake wote katika hii familia ni kuteketeza tu. Sipingani na mwanamke mimi.
Nilihisi kabisa kuna mtu alikuwa amenisimamia maeneo yale.
Lakini mbona haonyeshi dalili ya kuwepo kwa mtu? Inaonekana kabisa huyu mtu ananifuatilia na atakuwa ananijua tu, na kuna kitu atakuwa anahitaji kutoka kwangu. Sasa amefeli, sidhani kama ataweza kufaulu kwa jambo lake.
Baba Arafa, huu muda ni muda ule ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu sana, na ni muda tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu, na tunamshukuru Mungu ametusikiliza maombi yetu sisi wachawi. Kwa sasa kinachobidi tu ni wewe kuondoka mapema, ili mradi sisi tuweze kuipata sufuria na kuiweka kizimbani, na hamna mtu yoyote yule atakayetuzuia kuipata sufuria.
Asante sana sufuria. Ama kwa hakika wewe ni rafiki mzuri sana. Nakushukuru.
Mama Arafa. Mama Arafa. Arafa. Mamako yuko wapi? Mbona anaita muda wote atokei?
Baba, mama yupo ameenda sokoni.
Ina maana tokea alipotoka hajarudi nyumbani tu?
Ndio.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Nilikuwa ni Dar es Salaam. Yaani nilikuwa
Mjomba, samahani.
Mbona ni maajabu? Bila samahani. Wewe ni nani? Maana nilivyokuwa natembea hivi sikuwa naongozana na mtu. Ghafla tu nakukuta wewe. Wewe ni nani na umetokea wapi?
Usiwe na hofu mjomba. Mimi nilikuwa tu nyuma yako na sikuwa mbali na hapa. Na nilikuwa natembea taratibu sana, ndio maana hukuweza kusikia hata sauti ya viatu vyangu.
Ulikuwa unatembea taratibu?
Samahani mjomba. Kuna kitu nataka unisaidie kutoka kwako kama hutojali.
Ni kitu gani hicho ambacho unataka nikusaidie? Maana unaniweka katika njia panda. Na kwa nini mimi? Ni kitu gani hicho ambacho nataka nikusaidie wewe?
Kuna kitu nataka unisaidie. Na hicho kitu kinatoka katika familia ya kina Arafa. Endapo ukiweza kunitimizia hilo jambo, basi nitakupa zawadi nono ambayo haujawahi kupatiwa katika maisha yako.
Ni kitu gani ambacho unataka nikusaidie wewe? Na nitawezaje kukusaidia na kwa nini mimi?
Mjomba, usiwe na hofu wala nini. Nimekuchagua wewe kwa sababu nimekuona upo karibu sana familia ile. Na endapo ukinisaidia hilo jambo, basi nitakupatia zawadi nzuri kabisa.
Ni kitu gani hicho ambacho nataka nikusaidie wewe?
Mjomba, kwa sasa sitaweza kukuambia chochote kile. Endapo ikifika majira ya usiku, basi nitakuambia kila kitu.
Samahani kwanza. Nikukatisha hapo unavyoongea. Hivi umesema utakuja siku nyumbani. Kwa nyumbani kwangu kwani unapajua?
Bila shaka.
Mbona ni mambo ya miujiza? Kwanza kilipotokea tokea ni kimiujiza. Alafu anasema kuna kitu nataka nimsaidie. Kitu gani? Hamna lolote.
Wahenga wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Najua Kawambwa atanilaumu sana kwa kuwa sikumalizia kile kipande kilichobaki kule shambani, lakini kwa wasiwasi nilokuwa nao pale ni bora nilivyokimbia, kwa sababu sidhani kama shamba litakuwa na thamani kuliko mimi binadamu. Mimi ni sawa sana dereva wa gari, ni bora gari iharibike kuliko mimi, nitanunua gari nyingine, kwa sababu kwa dalili nilizoziona pale inaonekana kabisa kuwa yule dada mchawi alikuwa hayuko mbali na mimi, na inaonyesha kabisa alikuwa na nia mbaya na alikuwa anataka kunizuru. Lakini yale maarifa ya nguvu nilizopewa na Mwenyezi Mungu ndio alioniponyesha kunitoa pale, kwa sababu siamini kabisa zile mbio nilizotimua kutoka pale na kufika haraka nyumbani. Mola, ama kwa hakika umeniokoa sana mja wako. Najihisi uchovu sana. Itabidi muda huu kwanza nikaandae chakula madi nile nipumzike mpaka Kawambwa atakaporudi. Nadhani tutaenda wote kule.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Anko, sasa hizi?
Salama kwema?
Kwema anko. Samahani sana, nilikuwa naomba nikuulize.
Hamna shida.
Hivi roba la vitunguu kwa sasa hivi ni bei gani? Roba moja.
Roba la vitunguu ni 200,000.
Ah, 200,000. Sawa, kwa sababu kule kijijini kwetu na mpango nataka nianzishe kilimo cha vitunguu. Kwa Nimekuja kuulizia ili nikirudi nijue nafanya nini.
Hamna shida, sasa hivi gunia la kitunguu ni 200,000. Japokuwa sasa hivi kulingana na hali jinsi ilivyo, kuna vimvua mvua, kwamba kuna wakati mwingine vinapanda bei, lakini kwa sasa hivi bado tunacheza kwenye 200,000.
Basi sawa. Na pia naomba huyu mtu wangu karibu sana, imagine nikija mjini huku mimi nauza vitu vyangu wepesi kabisa.
Hakuna shida, karibu sana.
Haya, asante. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mama Rafa, mpaka sasa masaa yabaki machache sana kwa ajili ya kuanza safari yangu. Hivyo nimekuita hapa kwa ajili ya kukumbushia yale maneno tuliyozungumza mwanzo. Mimi wakati naondoka hapa utabaki wewe na Rafa. Ina maana hakutokuwa na mwanaume yoyote hapa. Ila kinachotakiwa uwe makini sana mwanao Rafa, kwa sababu namjua Rafa jinsi alivyo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Tushaongea, nimekuelewa na nakuahidi nitakuwa makini. Ila kuhusu mwanako akinisumbua.